Kwa ndaya ni sionthe syambai mwiaseo Yesu ataiwe mwiaine museo mavinda onthe. UDA, UDA, harambee! Sawa sawa. Kwa heshima zote kwa mheshimiwa wetu Senator Hassan Omar, Senator ambaye ndiye katibu mkuu wa chama tawala UDA, pia na Mary ambaye ni commissioner, tuko na NEC member Mheshimiwa Katile na viongozi wote wa chama tawala ya UDA. Wacha niwasalimu. Hamjambo? Mimi naitwa Musili Patrick Mbangula. Kwa chama, kwa serikali ambayo tuko nayo, mimi nahudumu kama mwenyekiti ama chairman wa parastatal inaitwa Kenya Water Institute. Na wacha tuseme rais amefanya kazi mingi, ametupatia sisi jamii wa Kamba kazi ili tuweze kumsaidia kufanya kazi ambao wananchi wamempatia. Na wacha nishukuru sana our SG kwa kukubali tukue na mkutano hii mahali hapa. I know your schedule is very tight, lakini ukakubali tuweze kukutana mahali hapa na hii jamii ambao wanapenda Ruto sana, jamii ya Wakamba ambao wanaishi Nairobi, wanafanya kazi Nairobi na wanapiga kura Nairobi. Na tunasema kaunti ya Nairobi, Ukambani kuna kaunti tatu, Makueni, Machakos na Kitui. Kaunti ya nne Kenya ya Wakamba ni Nairobi. SG, najua wewe unaongea sana kwa karibu na Mheshimiwa Rais. Wakati nilikuwa na run kama deputy governor kwa tiketi ya UDA, aliniambia Musili, achia kidogo huyu jamaa ambaye yuko, tutaangalia mambo yako. Na kwa sababu rais yeye anaweka hadi, akanipatia kazi chama ni wa Water, nikamaliza, akanituma tena nikuwe Kenya Water Institute chair. Kwa hivyo inamaanisha rais ako na imani na jamii ya Wakamba. Si ni kweli? Na wacha niseme SG, ukikutana na rais mwambie ule chama alipatia anachunga hao watu wake. Inzobe yamba imbaitu. Na mimi kuhakikisha kwamba nachunga hii jamii, nimetafuta chama ni wa jamii hii, Mheshimiwa Hassan nikampatia kazi. Ule chama ni wa Kamba Nairobi. Ako wapi asimame? Ndata ya Mose. Huyo sasa mheshimiwa, huyo mimi kwa niaba ya rais huyu tumepatia kazi ili aweze kuhudumia hii jamii vizuri. Hatuwezi sema tunaunganisha Wakamba chama nao akiwa na njaa. Saa hii hana njaa, ameshiba ama hajashiba? Amekula ama hajakula? Ameng'ara ama hajang'ara? Haya, asante sana. Na kuna wengine hapa ambao tumepatia kazi. Kina Mwanzia pale, simama usalimie watu. Huyu anatoka Mathare huko. Na kuna officers wengine hapa tumepatia kazi. So baitu ila tukwasia kana twenda mbai isonge mbele. We mean business in this city. Tunamaanisha business and we are serious. Kwa hivyo jambo lingine SG, kwa sababu I know your schedule is very tight, tunataka hii jamii wa Kamba waingie ndani ya serikali kabisa. Hao Wakamba wako hapa si Wakamba wa chama cha Wiper, ni wa chama cha UDA. Na mimi nafuata wao kidogo, wanasema wanataka kuongea na Wakamba wenzao wale ambao kwa chama zingine kule, watoke huko waingie kwa chama cha UDA. Na wakasema pia watanisaidia tufanye kazi pamoja, tuandikishe kura mingi ili tukiangalia jamii Nairobi, Wakamba wakuwe number 1 ama number 2 kwa wingi wa kura. Si hapo ni sawa? Wakati mambo ya maendeleo ya kaunti inazungumziwa, wacha Wakamba wakuwe kwa meza. Kauti kasiomba itu mwi tayari kwa kutuma andu mose kula.
Twi ofisini kwa SG na twasirethe ya Kamba twivana iliu twangie kusindwa ni Baluya, lakini twanena nyatwasya twenda Kamba twithe na kura 700,000 Nairobi. Nikenda tukwasya tukwenda kivila kyo governor uweze kwitha tuna numbers ama namna gani? Kauti kaseo SG, tumefanya mikutano mingi na jamii ya Wakamba ili to sensitize them on government development agenda. Tumekuwa na mkutano huko Bank Association na wakakubali kujiandikisha wapate manyumba, na Wakamba wengi wamejiandikisha kupata manyumba, na kuna wale ambao wamesema wamelipa deposit ile inahitajika, na mimi nimeongea na chama wa affordable housing na wanaenda kuwa allocated their houses as soon as possible. Kwa hivyo kama uko hapa hujapata nyumba, tafadhali jipatie keja the city of Nairobi. Usikubali kubaki nyuma. Nikiombea jambo lingine, SG, hao Wakamba wetu wamenizungumzia wakaniambia nikikupata niombe tu, kwa sababu rais anakusikiza sana, mnaongeanga naye kila siku kujua chama tawala inaendelea namna gani. Na wakaniambia ukipata fursa ya kuongea na rais leo, mwambie ulikutana na jamii wa Wakamba na wakasema wanataka Wakamba wa Nairobi awaalike State House, wakuwe na mkutano na yeye, wamwambie vile watamfanya akwe two term president. Ni mwanduma kamwe na nduma. Ni natina kenwenza kandi natina. Na be anduma kwa Mbangula ndatono gavana. Ame nditonae. Ame nditono gavana. Yule anasema Mbangula aweze kuwa gavana ashindwe. Na sisi SG, mimi sio mimi nimejiita. Hawa ndugu zangu na dada zangu waliniita mahali Mombasa Road. Mkutano ambao kila mmoja ako hapa alikuwa, hata Mulinge, hata Jennifer, hata nani, hata Mbithi huyu, hata Ndumi pale, wote tulikuwa pale. Wakasema wameangalia Mutinga, Mekatile, sisi wote tulikuwa pale. Wakasema wameangalia Nairobi, wakakagua, wakagua, wakaangalia wanaume, wanawake, wakafanya mahesabu, wakatoa, wakaongeza. Wakaona ule mtu ambao ana experience ya Nairobi anaweza pambana na watu. Amesimamia parastatal mbili akifaulu. Amekuwa deputy minority leader County of Nairobi. Amechaguliwa Nairobi. Anajua milima na mabonde ya Nairobi, ambao rais anamjua kwa jina, ambao SG anamjua kwa jina, ambao Mary Mutinga anamjua kwa jina, ambao Mulili anasema Musili anatosha. Wakasema huyo si mwingine ila ni Patrick Musili Mbangula. Wale ambao mnasoma Biblia, kuna mkutano ilifanyika mbinguni, kitabu ya Isaya. Wakasema tumtume nani aende kwa niaba yetu? Na kwa sababu nyinyi mmeamua mnataka kunituma, mimi nimekubali mnitume. Niende ama nisiende? Niende ama nisiende? Asanteni sana. Ile tu nataka niwahakikishie, mimi najua siasa injafika, tungali tuko mbali kidogo, lakini lazima tujipange mapema. Mimi nataka niwahakikishie hivi, wale ambao mnataka viti vya MCA, mwende mjiandae. Mimi mwenyewe nitasimama na nyinyi. Mimi mwenyewe nitapanga mikutano kwa gharama yangu ili mchaguliwe. Kwa sababu lazima tukue na governor ambao ako na members katika county assembly. Wale ambao mnataka kiti MP, Kalumba, Mlinge, wale wengine mko hapa, jipangeni. Mimi nitakuja ground, tutapanga kazi pamoja na nyinyi. Sawa sawa. Namba itongumo tabiate lili. Nimombe thukesie. Ilobi ni twathenie. Ilobi ene twabuthiswe. Twaza 2027 twenda kumya kibuthia kya Mukamba. Penye ilifanyika wakati wa Sonko 2027 inarudiwa vile vile vile. Na sisi tunasema SG, sisi tunapambana hapo kwa chama ya UDA. Hata wakuje 10 tunaangusha hao asubuhi na mapema. Hatutaki kujua ni akina nani. Na wasituite kwa meza ya kunegotiate. Wacha tuende kwa debe, mwananchi aongee.
Sawa sawa. Kwa unya ilangu mwe ninguthi ni mwanduma na netikela kuthi. Mwikambona nekalite bana mundu ngwasya inetwike deputy governor. No, no, no. Kana mwasata. Mwasata mbaitu. Tuthimba kaile beni. Mwi tayari. Na kwatambia mukomisha ndele. Thank you very much. Basi kwa haya machache, mimi wacha niwashukuru sana kwa heshima zenu viongozi wa Nairobi. SG hao wamekuja hapa ni viongozi. Ni watu ambao wamechaguliwa, ni viongozi chairperson at ward level, ni chairperson at constituency level. Na tunawapenda sana na nitaka kuhakikishia kwamba SG, sisi tunataka kuleta wale ndugu zetu ambao walikwama kwa vyama vingine, ambao wamepotea njia. Tunataka tusaidiane pamoja. Ile tenti unasema unataka kuweka mali, eka pale. Tunataka kuwa na mkutano wa 10,000 wa Wakamba Nairobi viongozi. Na ile tu tunaomba chama tusaidie ni venue na pengine soda, chai, tuta facilitate transport, hizo gharama zingine zote tutalipa sisi wenyewe. Sawa sawa. Kila eneo 17 constituencies tutapita huko, tutaongea na watu wetu na najua mambo iko sawa. SG, nikimalizia my last point, Kariobangi North tuko na by election. Mimi personally I've worked with the current candidate wa UDA, Maina Njoka. I've had a meeting with him. I did what I did to him, and I want to assure you, this community and this leadership of Kamba, we are going to deliver 4,000 votes. Tunaomba tu tushirikiane kidogo na chama, tupange mkutano moja wa Kamba 3,000 4,000 pale Kariobangi na mambo yetu tumalize. Si ni sawa? Mko tayari baito? Mwe tayari? Mwe tayari? Ngaya mwathime na imwe kanisa ni mubea muno. With those few remarks, sijui program nasema nimwalike. Haya. Wacha nipatie ndata ya Mose.